B Atieno. Jumanne tarehe 18 mwezi huu wa Juni ni sikukuu kwa wabunge wa mrengo wa Kenya Kwanza. Wabunge hao wanatarajiwa kuketi na Rais William Ruto pale ambapo Ruto anatarajiwa kuzungumza na wabunge kuziba nyufa ambazo zimejitokeza ndani ya chama tawala cha UDA. Zaidi, Ruto anatarajiwa kuwarai wabunge wake kupitisha mswada wa fedha mwaka huu na mwaka ujao. Mwanahabari wetu Brian Mushiri anaarifu zaidi.
Uliotumwa na kiranja wa wengi katika bunge la kitaifa Silvanus Osoro, mkutano wenyewe ulifaa kufanyika hii leo lakini ukaahirishwa hadi kesho. Ajenda ya mkutano huo kulingana na wabunge kadhaa ni azma ya rais kuwarai wabunge wake kupitisha mswada wa fedha wa mwaka 2024. Mswada wenyewe unatarajiwa kusomwa katika bunge la kitaifa hapo kesho adhuhuri na mwenyekiti wa kamati ya fedha ambaye pia ni mbunge wa Molo Kimani Kuria. Wiki jana, baadhi ya wabunge waliripoti kutumiwa jumbe fupi kwa simu zao kutoka kwa wapiga kura wao wakiwataka wabunge kukataa mswada wenyewe wa fedha. Hata hivyo, NTV imeng'amua kwamba baadhi ya wabunge wana mpango wa kumweleza Rais William Ruto hali halisi ilivyo. Wabunge hawa wanasema kwamba mswada huo wa fedha wa mwaka 2024 unawakosanisha na wapiga kura wao katika maeneo bunge yao. Mchambuzi wa masuala ya kisiasa Vivian Tan anasema kwamba serikali inahitaji kushughulikia mwananchi kwanza.
We all know President Ruto and his totalitarian leadership style. He's on record saying that he's waiting to see which MPs will vote against this bill. Obviously a threat. It appears that the president is more interested in satisfying his ego and personal interests than in addressing legitimate concerns that many have raised about the bill's economic implications. This informs my view that this PG for Kenya Kwanza legislators, ahead of the tabling of the Finance Bill 2024 for debate in Parliament, will very likely involve the president flexing his authority to force a deeply flawed piece of legislation down Kenyans' throats.
Lakini mbali na mswada wa fedha wa mwaka 2024, katika mkutano huo mwiba sugu ndani ya UDA utakuwa ni vita vya ubabe ndani ya chama hicho kati ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Suala hili limeibua makundi ndani ya chama tawala. Katika siku za hivi majuzi, naibu wa rais Rigathi Gachagua na mdosi wake wamekuwa wakipigana makombora ya kisiasa.
Siku rais wetu ameona inafaa washikane na Raila Odinga, mimi nikajiuliza kama kiongozi, nitakuwa mjinga kiasi gani kama yule Raila tulikuwa tunapiga Uhuru juu yake wameshikana na rais wetu? Hata mimi nikasema Uhuru ni wetu, ni mtoto wetu, aheshimiwe na tukae pamoja.
Mbunge mmoja ambaye amejilainisha na naibu wa rais Rigathi Gachagua alitajia NTV kwamba kesho watamweleza rais ukweli wa mambo kwamba wabunge vijana waliomzunguka rais wanamdharau Gachagua. Nao wandani wa rais wanasema kwamba Gachagua ni kiongozi mwenye kejeli. Mchanganuzi wa siasa Javas Bigambo anasema kwamba atakayeumia kesho katika mkutano huo atakuwa ni Rais William Ruto.
President William Ruto may not comfortably, peaceably run affairs of government successfully if at all the house that he runs gets to continue being divided. Questions that arise is then, one, what does Deputy President Rigathi Gachagua want? Secondly, what is it that can be done to manage the political interests that are being perpetuated and guardrailed by Deputy President Rigathi Gachagua?
Macho yote sasa ni kwa Rais William Ruto na ikulu ya Nairobi. Suala nyeti likiwa iwapo Rais William Ruto atatoboa kuwashawishi wabunge wake kupitisha mswada wa fedha wa mwaka 2024 ulivyo, na iwapo Rais Ruto ataweza kuziba nyufa zilizojitokeza ndani ya chama chake cha UDA. Brian Mushiri, NTV, Nairobi.